Usiku wa tarehe 4 kuamkia tarehe 5 bwana Rayvanny alienda kufanya maajabu huko Paris, na show yake moja hii ambayo ameifanya imeenda kutikisa East Africa na Africa kwa ujumla. Tunafahamu hivi sasa Rayvanny ni msanii ambaye anafanya poa, na siku hiyo bwana alialikwa na msanii kutoka Kongo anayeitwa Ferre Gola ambaye alienda kuperform kwenye show Paris huko katika arena moja inaitwa Accor Arena. Sasa utata ambao uliopo hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wachambuzi na wanamuziki wamekuwa wakisema kwamba ile show Rayvanny amebebwa kwa sababu amealikwa tu kama msanii ambaye ni mkubwa, lakini hakuwa na uwezo wa kujaza ule uwanja. Sasa mimi nataka nikwambie kwamba Rayvanny ndiye msanii ambaye ni mkubwa kutoka Tanzania, ameenda kuperform kule katika uwanja mkubwa, katika arena kubwa ambayo inaweza kubeba watu zaidi ya 20,000. Accor Arena inaweza kubeba watu 20,300, na hiyo siku tiketi zote ziliuzwa 20,300 na watu zaidi ya 20,000 walihudhuria katika show ile. Ukiachana na wasanii kama Diamond, Harmonize pia na Zuchu ambao wamewahi kuperform pia huko Paris, Rayvanny ndiyo msanii ambaye ameperform katika arena hiyo kubwa ambayo ni arena kubwa Afrika. Na kitu ambacho ukifahamu, Diamond licha ya kwenda kuperform Paris, Diamond hakuwahi kuperform katika arena au katika uwanja wote ule mkubwa, wala Harmonize hakuwahi kufanya hicho kitu. Hii ni mara ya kwanza ambayo imefanywa na msanii Rayvanny. Diamond alikuwa akiperform kwenye club, kwenye bars tofauti tofauti, kwenye makasino huko, lakini hakuwahi kuperform kwenye arena kubwa kama hii. Kwa hiyo hii ni historia ambayo ameifanya Rayvanny, na wale wote ambao wanasema kwamba Rayvanny amebebwa na msanii Ferre Gola, hapana bwana. Ukiangalia history behind kuhusu Ferre Gola, Ferre Gola ni msanii ambaye bado ni mdogo. Ukiangalia hata YouTube bado ana subscribers 1 million, hajawa mkubwa kiasi hiko kushinda Rayvanny, licha ya kwamba waliwahi kufanya ngoma huko before. Ukiangalia hata ile ngoma Rayvanny alifanya poa sana mle ndani, na Rayvanny congratulations kwake. Hii ni show kubwa ambayo ametuwakilisha Tanzania na ameiwakilisha East Africa kwa ujumla. Sasa wale ambao wanasema kwamba Rayvanny amebebwa na msanii Ferre Gola, hilo ni hapana bwana. Rayvanny amevunja rekodi, hata Diamond hichi kitu hajawahi kukifanya, hata Harmonize pia hajawahi kufanya hiki kitu. Ndiyo msanii wa kwanza kutoka Tanzania ameenda kujaza Accor Arena. Bwana, hiyo ilikuwa ni update. Kama in case ulimiss kuona hiyo show na kuwekea video hapo, hebu angalia ambavyo Rayvanny aliua, ambavyo Rayvanny alienda akatikisa huko Paris, Paris yote ikasimama, watu wakawasha taa, watu wakavibe na magoma yake kutoka 255 Tanzania. Bwana, hii ilikuwa ni Entertainment Corner na mimi naitwa Brazamento. Hii hapa ni CWB Cawabe Media.
When I say Ray, you say Vanny. Ray! Ray! When I say Ferre,